أرضنا قنديلا يهدي لكل
Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sualu lawal, swali la mwanzo anauliza muulizaji, samahatu sheikh, ewe shekhe mtukufu, ma qaulukum fi man nama fi layali Ramadhan, nipi kauli yenu kwa yule mtu ambaye amelala usiku wa Ramadhani, an salati lisha, kabla ya kuswali swala ya Isha, falam yantabih illa ba'da tului shams, wala hajazundikana isipokuwa baada ya kuchomoza kwa jua. Wa indama ntabaha wajada fi thawbihi janaba, pindi alipozindukana amekuta katika nguo yake janaba. Famadha alaihi, kitu gani kinamwajibikia juu yake?
Ajaba hadha sual samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman al-Khalili. Swali hili amelijibu Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman al-Khalili qailan, akisema alaihi an yubadira ila al-ghusli, juu yake mtu huyu kukimbilia kukoga min aljanaba, janaba, lihadithin, kupitia hadithi, man asbaha junuban, mwenye kuamka na hali ya janaba, asbaha muftiran, ameamka hali ya kuwa amefuturu au amefungua. Thumma yuaddi sala, kisha mtu huyu atatakiwa atekeleze sala almafrudha za faradhi, alisha walfajri, ile sala ya isha na alfajiri iliyompita, inda faraghihi min at-tahara, baada ya kumaliza kwake kujitoharisha, walau baada tului shams, hata ikiwa amemaliza kujitoharisha baada ya kuchomoza kwa jua, atatakiwa mtu huyo alipe swala zake. Warajihu, na kauli yenye nguvu, annahu la qadaa alaihi, kwamba kwa mtu huyu hatokuwa na kulipa, hatotakiwa mtu huyu kulipa, liannahu asbaha junuban ala ghairi amdin, kwani hakika mtu huyu ameamka na janaba bila ya kukusudia. Walaisat aljanaba biashaddi min alakli, na kupatwa na janaba sio jambo kubwa kama kula. Maa anna alakla min ghairi amdin la yanqudhu as-sawma, pamoja na kwamba ukila bila kukusudia hakutengui saumu. Kwa hiyo mimbabi aula, bora zaidi, man asbaha junuban min ghairi amdin, kwa mwenye kuamka na janaba bila kukusudia, mtu huyu pia naye atakuwa hajatengua saumu yake. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi.
Suali la pili anauliza muulizaji, rajulun shakka annahu ihtalama baina adhani alfajri wa tului shams, mtu ametia shaka kwamba yeye ameota baina adhana alfajiri na kwa kuchomoza kwa jua. Wa akhar ihtalama fi nahari Ramadhan, na mwingine yeye ameota katika mchana wa Ramadhani. Wa akhara alightisala ila an yabisa albalal alladhi bithawbi, na akachelewesha kukoga mpaka ikakauka yale maji maji ambayo yapo katika nguo yake. Fa fi ayi alhalataini yantaqidhu as-sawm, ka ipi katika hali hizi mbili inatengua saumu?
Kadhalika ajaba hadha sual samahati Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman al-Khalili. Vile vile swali hili amelijibu Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman al-Khalili hafidhahullah, Allah mhifadhi, qailan, akisema man ihtalama, mwenye kuota, baada alfajri, baada ya sala baada ya alfajiri, fa akhara alghusla, akachelewesha kukoga, amidan, akikusudia kufanya hivyo, wa huwa saimun, na hali ya kuwa amefunga mtu huyo, batala saumuhu, saumu yake itabatilika. Walazimahu i'adata yaumihi, na itamlazimikia kurejea siku yake ile, lianna hukma nahari, kwani hakika ya hukmu ya mchana, yashmulu, inakusanya, ma ba'da alfajri, baada ya alfajiri, ila laili, mpaka usiku. Wakadhalika, na vile vile, man akhara alightisal amdan, mwenye kuchelewesha kukoga kwa makusudi, min allaili, tangu usiku, fa asbaha junuban, akaamka na hali ya janaba, pia mtu huyu atatakiwa alipe siku yake kutokana na kubatilika kwa saumu yake. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi.
Ma qaulukum fi man sama thalathata ayyam, ni ipi kauli yenu kwa yule mtu ambaye amefunga siku tatu? Thumma wajada fi thawbihi janaba, kisha akaona au akaona katika nguo yake janaba. Wa huwa la ya'lamu mata asabatu, na hali ya kuwa yeye hajui ile janaba ile imemtokea wakati gani.
Kadhalika ajaba hadha sual samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili. Vile vile swali hili amelijibu Sheikh Ahmad bin Hamad bin Suleiman Al-Khalili qailan, akisema bima annahu madha alayhi akthara an-nahar, kutokana na yeye kapitiwa na zaidi ya mchana mmoja, wa huwa junub, naye ana janaba, wa huwa la ya'lam, wala hajui yeye wakati gani kapatwa na janaba ile. Falyuid sauma dhalika alyawm, arejee funga ya siku ile tu aliyoona. Wallahu a'lam, na Allah ni mjuzi zaidi.